Ripoti ya hivi karibuni zaidi ya UNFPA ya hali ya idadi ya watu duniani pia inakadiria kuwa karibu vifo 800 vya uzazi hutokea kila siku, hasa katika nchi zinazoendelea na nyingi zinaweza kuzuilika, na kwamba karibu vifo 500 vya uzazi kwa siku hutokea katika nchi zenye migogoro ya kibinadamu au mizozo. Mafanikio makubwa ya kimataifa katika afya ya ngono na uzazi na haki katika miaka 30 iliyopita yamegubikwa na ukweli mbaya kwamba mamilioni ya wanawake na wasichana hawajanufaika kwa sababu ya wao ni nani au walizaliwa wapi, taarifa ya shirika hilo ilieleza. MkurugenzI Mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem alisema kwamba hakuna maendeleo yoyote katika kupambana na vifo vya uzazi vinavyoweza kuzuilika.
World made zero progress saving women from preventable deaths in pregnancy and childbirth. One woman in four cannot make her own health.
Mwanamke mmoja kati ya wane hawezi kufanya maamuzi yake ya afya. Mwanamke mmoja kati ya wane hawawezi kukataa ngono, na karibu mmoja kati ya 10 hawawezi kufanya maamuzi yao wenyewe kuhusu kutumia au kutotumia uzazi wa mpango.
Hatujaweka kipaumbele cha kutosha kuwafikia wale walio nyuma zaidi, alisema, akizungumza juu ya uwezekano wa vikwazo ambavyo wanawake wenye hali duni kama vile wanawake wahamiaji na watu wa jinsia tofauti wanakabiliwa navyo.
We see that the groups that have benefited the most are those that had the fewest barriers.
Tunapotazama tofauti za kikabila, tunaona kwamba makundi ambayo yamenufaika zaidi ni yale yaliyokuwa na vikwazo vichache.
Access to modern contraceptives varies by race, refugee and migration status, education, and location.
Upatikanaji wa mbinu za kuzuia mimba za kisasa hutofautiana kulingana na rangi, wakimbizi na hali ya uhamiaji, elimu na eneo.
And while gender-based violence, sadly, is pervasive everywhere, the risk increases based on age and sexual orientation.
Na ingawa unyanyasaji wa kijinsia kwa kusikitisha umeenea kila mahali, hatari huongezeka kulingana na umri na mwelekeo wa kijinsia.
Maboresho katika upatikanaji wa huduma za afya yamewanufaisha zaidi wanawake matajiri na watu wa makabila tofauti na upatikanaji bora wa huduma, taasisi hiyo ilisema. Alielezea masaibu ya wanawake wa kiasili ambao katika baadhi ya kesi wana uwezekano mara 6 zaidi wa kufa wakati wa kujifungua kutokana na ukosefu wa huduma za afya zinazofaa kitamaduni.
It is indeed the responsibility of men to be champions of women's reproductive rights, of
Kwa hakika ni wajibu wa wanaume kuwa watetezi wa haki za uzazi za wanawake, haki za uzazi za kila mtu.
reproductive rights. And while we have seen progress in terms of, for example, women legislatures and parliamentarians increasing in governments overall, it's nowhere near the parity, and women are half of the world's population.
Na ingawa tumeona maendeleo katika suala la, kwa mfano, wabunge wanawake na wabunge wakiongezeka katika serikali kwa ujumla, hakuna mahali karibu na usawa na wanawake ni nusu ya idadi ya watu duniani.
Taasisi hiyo ilitoa wito wa uwekezaji mpya katika afya ya ngono na uzazi pamoja na kuboreshwa kwa elimu ya kujamiiana